Sasa tunamkaribisha mwakilishi wa wagombea wengine waweze kuja kutoa neno la shukrani.
Mheshimiwa Mkurugenzi wa Tume, wajumbe wa Tume, Mheshimiwa Rais mteule, waheshimiwa wagombea wa urais. Nilihitaji kuanza na haki, lakini kumbe huu ni mkutano wa matokeo ya uchaguzi, sio wa kampeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wagombea wenzangu, ilikuwa shukurani hizi zitolewe na mgombea ambaye ametangazwa kuwa wa pili, ndivyo tulivyokubaliana, lakini kwa kuwa Dr. Slaa hayupo, kwa hiyo mimi ndio nimechaguliwa niwawakilishe wagombea wengine. Kwa hiyo jambo la kwanza, kwa niaba ya wenzangu, naomba kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa kutangazwa rasmi kuwa mshindi wa uchaguzi huu tuliokuwa nao wa mwaka 2010. Baada ya kutoa pongezi hizo na kumpongeza pia mgombea mwenza Dr. Bilali mwalimu mwenzangu, naomba niweze kutoa msisitizo wa mambo yaliyojitokeza. Tume imetangaza kwamba waliojiandikisha walikuwa ni watu 20,137,303. Waliopiga kura ni kama milioni 8.4. Hii ni sawa na asilimia 42.8 ya wananchi wote waliojiandikisha kupiga kura. Lazima tuwe na mshtuko mkubwa, kwa sababu ukitazama kampeni zilivyokwenda, watu walivyoshiriki katika kuhudhuria mikutano yetu ya kampeni, ungetegemea kwamba watakaoshiriki katika kupiga kura watakuwa ni watu wengi zaidi kuliko hii asilimia 42.8. Na pamoja na tunatambua kwamba Mheshimiwa Kikwete ndiyo mshindi wa uchaguzi huu, lakini asilimia ya wapiga kura waliopaswa kupiga kura waliomchagua rais ni asilimia 27 kati ya watu milioni 20 ambao walikuwa na haki ya kupiga kura. Hili kwa sisi sote kama Watanzania sio jambo la kujivunia. Tunahitaji demokrasia, tuwe na ushiriki mkubwa. Na kwa kweli tume katika hili wametuangusha. Hawakuweza kufanya kampeni ya kutosha na kuwawezesha wapiga kura wote waweze kushiriki katika kupiga kura. Pamekuwa na malalamiko ya wapiga kura wengi ambao wamekwenda kupiga kura hawakuona majina yao. Kama tunahitaji kujenga demokrasia, swala la ushiriki katika uchaguzi ni jambo muhimu sana. Na swala la tume kuaminiwa na wote wadau wote wanaoshiriki katika uchaguzi ni jambo muhimu sana. Wadau wengi, na hasa katika kambi ya upinzani, kwa muda mrefu tangu tumeanza shughuli zetu hizi za uchaguzi wa vyama vingi, tumekuwa na wasiwasi na uwezo na uhuru wa tume kusimamia uchaguzi ulio huru na wa haki. Kwa hiyo changamoto ambayo rais wetu, na kwa kweli katika hili tunapochagua rais, anakuwa rais wa wana CCM na rais ya watu ambao sio CCM. Kwa hiyo hapa hamna mtu aliyoshinda zaidi, kwa sababu kila mmoja rais wake ni mmoja tu. Kwa hiyo ni muhimu sana katika hali hii na kujenga uvumilivu wa kisiasa kuweza kuhakikisha kwamba Tatizo hili la tume, uwezo wa tume wa kuweza kuifanya kazi yake ikaaminiwa na Watanzania wote ni jambo ambalo la msingi na ambalo ni changamoto ambayo rais inamkabili. Lakini vile vile katika shughuli zetu hizi za uchaguzi kuna mambo yamejitokeza, mambo ambayo sisi wote tumeyasimamia, tumekuwa tunayatangaza na ambayo yameonyesha kwamba kuna makubaliano ya msingi ukitazama wote tulivyokuwa tukizungumza. Swala la sera za kuongeza ajira kwa vijana wetu, swala la kuwa na elimu iliyo bora kuliko tulionayo kama ilivyoelezwa na ripoti ya Twaweza, na vile vile swala la kujenga miundombinu. Ndugu zangu, uvumilivu wa kisiasa ni muhimu katika ujenzi wa demokrasia. Kwa hiyo, Mheshimiwa Rais, tunaomba kwamba katika kipindi kinachokuja cha miaka 5 hiyo uweze kujiwekea malengo ya ujenzi wa demokrasia, uweze kujiwekea malengo ya ujenzi wa uchumi unaoongeza ajira, uboreshaji wa miundombinu, upambanaji dhidi ya rushwa na ufisadi na ujenzi wa utawala bora. Mwisho, na kupongeza kwa kutangazwa rasmi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kuwa jambo hili ni muhimu, vile vile na kukabidhi pia, na hili hatukukubaliana na wenzangu, lakini kwa kuwa nimeteuliwa basi na take advantage hapo, na kukabidhi pia ilani yetu, pia inaweza ikakusaidia katika kutazama sera bora za kuweza kujenga nchi yetu.